Simu yenye memory card 128 ya ndani na simu yenye memory card 128 ya nje, je, ni sawa? Simu yenye memory card 128 ya ndani na 128 ya nje, na kusudia SD card, memory card, ni tofauti kabisa. Ingawaje by number, ukiziangalia namba utasema iko sawa, lakini ni tofauti kabisa kwenye mambo muhimu ya memory card. Nikisema mambo muhimu kwenye issue ya memory card au kwenye storage, kuna mambo muhimu tunaangalia. Tunaangalia kasi, kasi ipi ina kasi zaidi. Halafu tunaangalia performance of application, application zake zinafanya kazi vipi. Halafu pia tunaangalia security ikoje. Halafu pia tunaangalia optimization au system, ule mfumo. Kwenye mambo haya ndiyo hapo utapata ubora wa memory card. Simu ambayo ina storage ya ndani inakuwa ni kasi zaidi kuliko storage ya nje, kuliko memory card ya nje, kwa sababu inaandika, yani inasoma data kwa haraka sana. Ukifungua kitu, ukifungua faster kinafunguka. Lakini jengine, game, kama unacheza game kwenye simu yako au unafanya video editing, basi memory card ya ndani ndio ina kasi zaidi kuliko memory card ya nje. Kwa hivyo kwenye kasi, memory card ya ndani ni bora kuliko memory card ya nje, hata kama size ya GB zinafanana. La pili, kwenye performance, hapa napo kuna utofauti kabisa. Storage ya ndani au internal storage na external storage, baadhi ya application haziruhusu kufanya installation kwenye memory card au kwenye external ya nje, kwenye memory card ya nje, kwa sababu ya jambo la security na ufasta. Hazikubali kabisa, zinakulazimisha uinstall kwenye internal storage. Hii ni wazi tu kwamba external na internal ni vitu tofauti kabisa. Hazitaki kwa sababu gani? Kwa sababu ya faster na usalama. Usalama kivipi? Kuna baadhi ya application ambazo ni za faragha sana, kwa mfano kama WhatsApp na nyinginezo. Hizi hazikubali kufanyiwa installation kwenye external, kwenye memory card, kwa sababu WhatsApp ina ma voice note, WhatsApp ina chats, ina mambo mengi sana. Kwa hiyo inapofanywa installation kwenye memory card, mtu anaweza kuchukua memory card kwenye simu yako akaondoka na baadhi ya data ambazo zipo kwenye WhatsApp na akafanya chochote. Ndiyo maana WhatsApp kuhakikisha usalama zaidi haikubali kufanywa installation kwenye external storage, kwenye memory card ya nje. Inataka ifanye installation kwenye simu yako, kwenye internal storage, kuepuka hayo mambo ya mtu kutoa memory card akaenda akachukua data zako, voice note, picha na vitu vingine. Na hata hivyo, hata baadhi ya application za makampuni au taasisi za kifedha kama benki haikubali kabisa, inakulazimisha mule mule kwenye internal storage. Hii ni wazi kwamba memory card ya nje na ya ndani hazifanani kabisa, hata kwamba GB ikiwa ziko sawasawa. Na optimization za mfumo, simu zetu zimetengenezwa kwa ajili ya storage ya ndani kwenye mambo ya mifumo. Sasa memory card ni ziada tu. Kwa hiyo utaona pia bado kuna utofauti mkubwa kati ya internal storage na external storage. Memory card ya nje ni kwa ajili ya kuhifadhia vitu tu, lakini memory card ya nje haiwezi kufanana na memory card ya ndani, internal storage, hata kama GB ziko sawa sawa. Ikiwa leo umepata kitu kwenye video hii, naomba nibonyezee like, na ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni ile ile, kukwambia mambo ambayo huambiwi.